Kutoka kuwa mtawa mpaka kuwa mwanamuziki ilikuwaje?
Hakuna, nijisikia tu nikaanza kuimba.
Aha. Right. Labda situation ipi ambayo ili kutoa kwenye masuala ya kanisa, kumwimbia Mungu na kuingia kwenye muziki wa dunia?
Hakuna situation yote ile, sema tu niliacha kufuatana na vitu fulani, nikapendezwa tu na mziki nikaanza kuimba.
Mhm. Okay. Right. Siku ya kwanza ambayo ulianza kujitengenezea idea ya kusema no, itabidi niachane na hivi hapa, niingie kwenye industry ya mziki wa bongo wa hapa nyumbani kwetu, ilikuwaje na ulikuwa uko wapi?
Sikujitengenezea idea yote ile, yaani kufuatana na hayo mambo niliachaga tu nikakaa.
Right. Mhm. Okay.
Ila tu binamu zangu ndo walinitaga kwamba nataka niwe nafanya nao kazi, nikaanza kufanya nao kazi, lakini hakuna idea yote ile nilijifikiriaga.
Right. Mhm. Okay. Binamu zako akina nani? Akina Pia au vipi?
Ya wakina Pi.
Pengine nini ambayo ilikuwa sababu hasa? Maana nilisikia ulikuwepo pale Team Striker, lakini ilikuchukua muda mrefu sana mpaka kuja kuachia kazi.
Hakuna.
Mhm.
Hakuna kitu chochote. Ilikuwa ni hivyo tu kwa sababu walikuwa bado wananibrandi niwe kama msanii, kwa ndio maana nilichukua muda mrefu.
Okay. Okay. Na pengine historia ya Huba ikoje? Utupe historia yako japo kwa dakika mbili, yani short story nini? Huba ulizaliwa wapi, ulikulia wapi, vitu kama na hivyo.
Mimi nilizaliwa Lugufu.
Okay.
Ya, nikaja kukulia huko.
Okay. Upande wa shule vipi?
Upande wa shule.
Mhm.
Shule nilianzia humu humu.
Mhm.
Ya.
Haujamaliza lakini.
Sijamaliza.
Baada ya kujifungua unarudi shule au unakoma na muziki hivyo hivyo?
Ikiwezekana yote ni mpango wa Mungu.
Yote ni mipango ya Mungu. Nini sababu ya Huba kuondoka Team Striker?
Hakuna, nilijisikia tu kuondoka.
Mhm. Lakini baada ya kuondoka Team Striker hakuna comment zozote ambazo ulizipata nini? Da bwana, mbona kama umekosea sana kuondoka pale ulipokuwa?
Comment nilizipata nyingi tu kwa watu.
Mhm. Mhm.
Zilikuwa nyingi tu.
Okay. Comment haukuzifanyia kazi yoyote ile?
Sasa nitazifanyiziaje kazi wakati mimi mwenyewe ndo nimejisikia kutoka pale?
Okay. Au True Music palikuwa pana mpunga mrefu zaidi ya Team Striker?
Hapana.
Okay.
Nilijisikia tu kutoka nikaenda kule.
Mhm.
Hivyo tu, lakini sio eti kwa sababu kulikuwa kuna hela nyingi sana ndio maana walinitoa kule, hapana.
Okay. Right. Mhm.
Moyo wangu tu wenyewe ulijisikia kutoka nikatoka.
Okay. Mhm.
Na wao wakapendezwa na mimi wakaniita tukawa tunafanya kazi. Kwa hiyo haikuwa eti walinitoa kule kisa hela.
Okay. Mhm. Na vipi kuhusu ngoma yako ambayo ulifanya na P-Boy, sawa? Wakati anazindua albamu yake, sawa? Kuna ngoma pale sijui inaitwaje, mlifanya pamoja. Ile ngoma mlifanya ushaondoka Team Striker au ulikuwa bado upo Team Striker?
Ile ngoma nilifanya ndio ilikuwa ngoma yangu ya kwanza mimi kufanya Team Striker.
Mhm. Okay.
Yaani mimi kuingia nao studio ile pale ndio ilikuwa ngoma ya kwanza.
Okay. Na labda wakati ambao uliondoka pale Team Striker, sawa? Kuna siku ambayo walikuja kukutafuta, bwana njoo rudi tufanye kazi nini?
Yeah, kuna siku kuja kunitafuta lakini niliongea nao tu nikamwambia sipo tayari.
Mhm. Right.
Endapo Mungu atajalia ndio naweza nikarudi kwa sababu kwanza wale pale ni ndugu zangu, siwezi nikawatupilia.
Mhm. Yes.
Kwa siku nitakayojisikia mimi tena nirudi nitarudi, maana pale ni nyumbani, hawezi akanifukuza.
Mhm. Okay. Labda ukijifungua, sawa, maana tumepiga mastori na mme wako, mme wako akadai kuwa da mke wangu kufanya kazi pengine labda paka ajifungue, sawa. Ila kwa hali hii ambayo anayo sasa hivi pengine naweza nikaruhusu kufanya audio tu. Ikitokea nini Team Striker labda wakaja wakakuchukua, unaweza karudi pale.
Inategemeana.
Inategemea. Huba kuolewa ni kama amepunguza ushawishi fulani kwa mashabiki zake wa kiume. Nataka kumaanisha kuwa mashabiki, kuna mashabiki wa kike, kuna mashabiki wa kiume ambao walikuwa wanafuatilia mziki wa msanii fulani, sawa? Kwa upande wako ni kama baada ya kuolewa tunaweza tukasema kwa upande mwingine ni kama umepunguza ushawishi kwa mashabiki ambao walikuwa wanakufuatilia wa kiume sana.
Nimepunguzaje sasa?
Ule ushawishi wa ufuatiliaji.
Atakayetaka kunifuatilia atanifuatilia, asiyetaka anaacha, sio lazima mpaka wanifuatilie wavulana wengi, hapana.
Yes. Okay. Yeah. Mtoto gani ambao unatarajia kumpata?
Wote
Wa kiume, wa kike?
wa kike.
Wa Kike. Na baada ya hapo nini, mshakaa labda na baba wa mtoto kwa kusema da, mtoto wetu bwana, natamani tumlee kwenye mazingira haya hapa ya Kikristo au ya kimziki zaidi?
Tutamlea kwenye mazingira ya kimuziki maana si wenyewe ni wanamuziki.
Ehe, okay. Ndoto gani ambayo uliamini pengine kupitia mziki wako ungeifikia kwa uwepesi zaidi?
Ndoto gani?
Ambayo uliamini kupitia mziki wako ambao ulikuwa unafanya na unaendelea kuufanya, da, kupitia mziki bwana, mimi ndoto yangu fulani nitaifikia kwa urahisi zaidi.
Sijawahi kufikiria hivyo, ila ndoto zipo nyingi.
Ehe. Ina maana ni kama haujawahi kuwa na ndoto.
Ndoto ninazo nyingi.
Okay. Na tutegemee siku moja, sawa, mtakuja kuwaachia ngoma moja nzuri wewe na mume wako. Kama wakati gani?
Wakati upo tu, sema mimi siwezi kufanya kazi sasa hivi kama alivyoongea mume wangu mpaka nijifungue.
Okay.
Kwa hiyo nikijifungua ndo utafanya kazi vizuri.
Ehe. Vipi ukaribu wako na Miqueen ukoje mpaka sasa?
Ukaribu wangu upo vile vile tu.
Upo vile vile, mnaendelea kuwasiliana kama kawaida. Vipi ukaribu wa Huba na management ya True Music?
Ukaribu wetu upo, sema tu na muda sijawasiliana nao, lakini nikijisikia kuwasiliana nao ya huwaga nawasiliana nao, wakijisikia kunipigia simu kunijulia hali wananipigia.
Okay. Okay. Right. Ushawahi kutamani mahusiano ya mtu pengine?
Kutamani?
Mahusiano ya mtu. Da, yani kupitia kwako, yani unapita pita kwenye mitandao ya kijamii ukakuta couple fulani, na hii couple kama imetisha nini, yani ukatamani situation ambayo unaishi.
Hapana.
Hapana. Kwa mtu ambaye anatamani mahusiano ya mtu, na unaweza kumwambia nini?
Aache, maana sio vizuri. Tamani mahusiano yako wewe uliokuwa nayo, sio kutamani mahusiano ya mwenzako.
Okay. Pengine ushawahi kujutia kuolewa?
Hapana.
Hapana. Neno lolote kwa mashabiki ambao wamemisi mziki wa Huba au tuseme uimbaji wako?
Mimi naweza nikawaambia mashabiki wasivunjiki moyo, waendelee tu kunisubiri, mimi bado nipo kwenye game.
Right.
Mungu akinisaidia nikijifungua salama, nitaanza muziki.
Okay.
Yeah.
Haujapotea kwenye game, bali umesimama kwa muda and then baada ya hapo utarudi.
Hapana.
Da, asante sana kwa time yako.
Asante.